Hebu zingatieni taratibu na sheria za nchi. Vyombo vyote vya polisi wapo, fuateni taratibu zile ili kuepusha tusionekane Njombe kwamba tuje tukaonekana Njombe kwamba sisi ni watu wa kudhulumu. Huu ni mkoa tulivu, na wote, wewe ni chama gani, lakini wewe ni mwana Njombe. Sisi tunataka ni Njombe yetu iwe ya utulivu, watu wapige mzigo. Njombe ni watu wanachapa kazi, tusiwaletee vurugu, sije kalete vurugu zisizo na busara katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunaombeni sana viongozi wa vyama, sisi tuko pamoja na nyie, lakini tunazidi kuwahimiza sana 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 sana, na hatutasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za nchi pale tutabaini kwamba kuna rushwa na inathibitika imetendeka. Hiyo tuambiane viongozi kabisa, black and white, hilo kwa kweli tutachukua hatua, lakini tunaamini kwa kukumbushana kupitia waandishi wa habari, ndugu zetu nyie, taarifa hii imefika kwa wao, nadhani kwamba hayo hayatafanyika. Taratibu zitaenda vizuri, sheria zitazingatiwa, watazingatia sheria zao na katiba za chama vyao, mambo yote yataenda vizuri, mkoa wetu unaendelea kuwa na amani na mshikamano. Hilo tunaombeni sana sana viongozi wa vyama, tulizingatie hilo, lakini mkiona mbegu haivi tupeni taarifa, tutashughulikia kwa mujibu wa sheria. TAKUKURU mkoa mzima tuweza kutembelea miradi 24 ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wetu. Hii sio miradi yote, ina maana ni baadhi ya miradi ambayo tuliweza kutekeleza katika kipindi hicho nilichokitaja. Na katika miradi hiyo tuliyotembelea tuliweza miradi 18 inahusu ni miradi ya sekta ya elimu, na miradi mitano ilikuwa ni sekta ya afya, mradi mmoja ulikuwa ni sekta ya masuala ya mifugo. Miradi yote hii 24 kwa jumla yake thamani yake ni shilingi bilioni 12.4. Ndugu wanahabari, katika ufuatiliaji huo miradi 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 ilibainika kuwa na mapungufu. Mapungufu sio yale ambayo mradi umekwama, lakini mapungufu ambayo yanatakiwa marekebisho au utekelezaji wa haraka ili mradi uendelee vizuri. Na tunachokifanya ndugu wanahabari ni kwamba tumejiwekea mkakati, tunapoenda kukagua mradi kuona, tukibaini mapungufu yaliyopo, huwa kwa sababu tuna wataalamu wetu, tunaandika taarifa, tunatumia mkurugenzi kwa yale tuliyobaini ili aweze kufanyiwa kazi kwa ajili ya kurekebisha mapungufu hayo. Na tunamuomba mkurugenzi atupe mrejesho katika hilo, kwa sababu baadaye tunafuatilia tena. Lengo letu ni kwamba tusisubiri jambo limeharibika au halijakaa vizuri ndio tunasema hapa ilikuwa ni nini. Kwa hiyo tuna mkakati huo, tunakagua, na mengine tunapoona kwamba tulienda mara ya kwanza, tunamuomba wakurugenzi, tunaenda na mhandisi anayehusika eneo hilo kwa ajili ya kuwa naye pamoja katika utekelezaji wa jukumu hilo, ili yale tunaona kwamba na hapa tunaona haipo vizuri aweze kurekebisha. Lengo tunataka tuone thamani ya mradi. Mchanganuo wetu wa miradi tuliyotembelea hiyo ndefu kidogo hivi na jedwali inaonyesha kila mradi tuliotembelea na thamani ya huo mradi na nini tuliobainika na hatua gani tuliochukua. Lakini mbali na hivyo kuna mingine ambayo tuliona ulikuwa na mapungufu ambayo tuliona kwamba hapa kuna haja ya kuanzishwa uchunguzi. Mfano, katika wilaya yetu wa Wanging'ombe kuna baadhi miradi tulitembelea tukaona kwamba documents zinaonekana kwamba mafundi walilipwa, lakini tukifuatilia tunabaini kwamba inawezekana hiyo kazi labda ya kuchimba msingi na hii ilifanywa na wananchi. Sasa kama kuna malipo hayo na inaonekana kama alilipwa ni mafundi, lakini huku watu wananchi wanasema walichimba, hii pesa ilipwa nini? Kwa hiyo ni kwamba tunaona ile tunapoona mradi tunaona na mapungufu ambayo inaashiria tuchunguze, tunafungua jalada la uchunguzi kwa lengo la kupata ukweli katika jambo. Lakini tuseme asilimia kubwa miradi tuliyotembelea mapungufu ni yale ambayo tunawasiliana na wakurugenzi kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu wanahabari, ni kwamba miongoni mwa mapungufu katika miradi ambayo tuliyoitembelea, si rahisi kuwasema yote, lakini tuliandika kwenye jedwali letu. Lakini miongoni mwa mapungufu ambayo tunaona tunahimiza sana wakurugenzi wazingatie, kwa tuligundua kwamba baadhi sehemu nyingine kuna mafundi ambao wamefanya kazi lakini hawajalipwa. Daima hii nadhani mara kwa mara nilisema, kwa sababu hao mafundi waliacha kazi zao na kuja kufanya kazi za serikali wakitegemea nao watapata riziki iwasaidie kwenye maisha yao. Sasa tunasema kama mradi umekuna pesa serikali imeleta hela na fundi wamefanya kazi, kwa nini fundi wasilipwe? Huwa daima tunaambia wakurugenzi kwamba haya mapungufu tunayobaini, tukifika mahali kuna malalamiko hayo, tunaandika katika taarifa yetu kwa mkurugenzi pia. Ni vizuri wafundi walipwe, kuwapa moyo na kuweza kufanya kazi za serikali kwa ufanisi. Lakini pia tunagundua sehemu nyingine, mfano chemba za choo zinajengwa lakini vipimo vile havioani. Unakuta zimejengwa lakini unakuta vipimo haviendani kwa mujibu wa BOQ. Kwa hiyo tunakutana mhandisi kwamba warekebishe mapungufu tunayoyaona ili kazi ikae vizuri.
Lakini kingine tunakuta kwamba unakuta ujenzi sehemu nyingine mhandisi hajafika kwa muda mrefu. Lazima tujue wananchi kwamba mafundi wengi walio katika miradi yetu inajengwa kwa nguvu za wananchi na kwa njia force account. Sio wote ambao wana professional 100%, ila wana uzoefu ambao kwa kweli ukiangalia hata mara nyingine unaweza ukazidi hata alienda shule. Kwa hiyo mara nyingine tunasema kwamba tunategemea kwamba basi mkandarasi, mhandisi au afisa manunuzi wanatembelea hii miradi mara kwa mara kuona kwamba wale wenzetu wale ile kazi inaendelea vizuri. Sasa sehemu nyingine unafika unakuta mhandisi hajafika muda mrefu. Sasa ile inasababisha kama kuna mapungufu ya kitaalamu, mafundi washindwe kupata ushauri kutoka kwa mtaalamu, ni mwajiriwa wa serikali ambao ana jukumu la kufuatilia mradi. Hiyo tunawaambia wahandisi na hata mkurugenzi tukiandika mapungufu tunasema hayo. Tunafika tunakagua vitabu kwenye site, mhandisi amefika lini hapa? Unaona hajafika muda mrefu. Unaona mfano plaster imepigwa, lakini unaona kuna zile vikreki, ni vitu vidogo, lakini tunaona havileti show nzuri na thamani ile ya mradi wetu uliopo. Ni kwa nini? Kwamba labda maelekezo yale baada ya plaster labda kumwagiwe maji au ifanywe nini, mafundi inawezekana hakupata taarifa hiyo. Kwa hiyo kuna mapungufu kama hayo, tukifika ni moja tunaainisha, tunaandika taarifa, tunapeleka kwa mkurugenzi. Hii tunafanya sana katika halmashauri yetu ya Njombe DC na Njombe mjini na Makambako. Lakini naamini hata wilaya hizi za Ludewa, Makete na Wanging'ombe ndicho tunachokifanya, kwa sababu ndio azima yetu. Tuzuie kuliko kusubiri tukio litokee kabisa.